Leo ni Chamazi, hapa ni nje ya uwanja wa Azam Complex. Niko hapa na shabiki wa klabu ya Azam Mwenezi, na mimi ni Latifa Hanafi, nyuma ya kamera ni Amani Ndimbo. Tutakwenda kuzungumza naye bana. Hawa wana mechi ngumu sana, wana mechi na Singida na mna mechi ya Mzizima Dabi dhidi ya klabu ya Simba.
Mimi namshukuru Mungu niko fresh.
Mambo yanakwenda
Mungu ni mwema kama unavyoona nzuri. Joto ingawa joto kali, lakini ndio hivyo tunasonga.
ndugu yangu, ukiangalia ratiba sio ya kuichekelea, yani inatisha. Kuanzia tarehe 1, yani mwezi ukipinduka tu.
Sisi ratiba yetu ni ngumu kweli, kwa maana mechi inayofuata tarehe 1 na Singida. Baada ya tarehe 1 tarehe 5 tunacheza mechi na Simba. Ni mechi ngumu, lakini kuna mechi ambazo tunaweza kuchukua point kwa namna yoyote. Kwa mfano mechi na Singida kwenda kuchukua point ni jambo la lazima kwa sababu ya mazingira ya uwanja. Uwanja wao mzuri sana na unaturuhusu sisi kufanya vitu vyote. Kwa hiyo tuna uhakika mechi ya Singida tunachukua point 3. Lakini kuhusiana na swala la Mshangazi nilishawahi kuliongea hili jambo kabla na leo pia nalizungumzia tena, ni kwamba Mshangazi kwamba yeye sisi kwetu hana tabu, hana baya na sisi. Kama ulivyoona tulimfumua Taifa, tukamfumua Zanzibar na safari hapa immigration tunakuja kumaliza kila kitu. Kwa hiyo usihofu sana kuhusiana na masuala ya Simba na Singida. Hizi ni mechi ngumu kwa maana ya kuzungumza na namna timu zao zilivyo. Lakini itapokuja utendaji wa kazi kwa maana kiwanjani kuna operation za kufanya nani achukue pointi 3, sasa ndio utapokuja kuona kwamba kumbe zilikuwa ni mechi za kawaida tu, na kuchukua pointi 3 itakuwa ni jambo la lazima, kwa sababu sasa hivi tunajitahidi kwa namna yoyote tuhakikishe kwamba sasa zile sare sare zinafanyaje, zinapungua. Sasa namna gani tutapunguza sare? Ni lazima tuwe tunakafua sasa tu kama hawa, ili maisha yaanze kusonga mbele, tukusanye pointi 3 3.
Wewe hujaiona hii Simba ilivyobadilika?
Simba kubadilika ijaanza.
Wanasema Simba inatisha.
Simba kubadilika haijaanza juzi wala jana. Simba iliyofikisha fainali kwenye kombe la shirikisho sio ile ambayo tulicheza nao sisi kwenye mzunguko wa kwanza, na hata mzunguko wa kwanza sio ile ambayo tumecheza nao sisi Zanzibar. Kwa hiyo kubadilika ni kawaida yao, ni kawaida yao, lakini tunachoshukuru kwamba tunaona wanacheza sana mpira wa shule. Wanacheza sana mpira wa shule. Mpira wa shule umekuwa mwingi, chenga chenga nyingi, mwisho wa siku matokeo unakuta sometimes ndio vile bana yeye sare na wao. Hivi hivi, yani ni watu fulani ambao mpira wao mimi naona wa kishule zaidi. Kwa hiyo
Yaani licha ya kubadilika wenyewe Azam FC hamuogopi. Si ndio hivyo?
mtu chake. Mtu chake. Sasa si kile chetu. Kwa hiyo hata kama wakabadilikaje, sisi walikuwafunga ni jambo la lazima. Kwa hiyo tarehe 5 isikutishe wala tarehe 1 isikutishe ndugu yangu.
Simba hii ya Ahoua ndugu yangu.
Nani?
Ahoua.
Sasa Ahoua unamzungumzia. Sisi tuna Feitoto ndo mchezaji ghali kwenye nchi ya Tanzania. Nani ajui hilo? Lakini vile vile Simba kubadilika kwao wamebadilika, lakini kuna vitu havijabadilika au hujaviona?
Vitu gani? Vitu gani?
Au hivi vitakuwa vya nje ya uwanja tusivizungumzie?
Inawezekana mimi macho yangu hayaoni.
Hujaona?
Ni vitu gani?
Wamebadilika kwa maana kwenye macho ya watu, lakini kwenye utendaji wa viongozi wao Simba iko vile vile. Kwa hiyo sisi haitutishi jambo hilo. Ili tujue kwamba imebadilika, tungekuwa tunaona kwamba mikataba akiwa na renew kwa Mpanzu, basi tumuone na mwenyekiti. Unajua sasa Simba imebadilika. Lakini kama Simba mikataba wana renew na watu waonekani, sisi kwetu hatuoni kama imebadilika. Tunaona Simba ni ile ile. Kwa hiyo wala usihofie yani kuja akina Ahoua, sijui akina Libasegeye, wewe subiria uje kuona shughuli itakuja hapo Azam Complex. Ndio utakuja kuona bala lake.
Wana fullback wanakuambia sasa hivi balana mechi ya mwisho ametoka kumuokotesha. Kwanza unamjua?
Ameokoteshwa nani?
Wewe hujaona?
Kuokota unapata buku. Yaani kweli utangaza umeokota hivi, wewe uende kwa bosi, uende kuokota buku utatangaza buku?
Aliokota buku.
Wewe hujaona bwana kapu jeupe lile bwana. Amepita kuzunguka na kapu uwanja mzima hamna kitu kilichowekwa, unatangaza ameokota, ameokota nini?
Ila mbona zilikuwa nyingi bwana.
Zile tabia ndio maana unasema zile tabia unaweza kudisappoint watu. Ndio maana unajua sometime huluka zingine na tamaduni zingine sio za kuiga. Sijui umeelewa, mwisho wa siku unakuja kuwadhalilisha watu. Ndio kama kilichomkuta Kibabage. Umeshaelewa? Ameenda na kapu lake lakini mwisho wa siku hajapata chochote. Zaidi zaidi watu wanampa jelo. Jelo unatia kwenye kapu kitu gani? Ya nini? Ukitia mfukoni mfuko unatoboka.
Wewe uliona mwenezi mbona kama zilikuwa nyingi?
Unaharibu nguo. Tumeona kuna kitu. Hakuna cha hela nyingi bwana, hajapata hela yote, hajapata hela yote ya maana. Amepata senti kadhaa tu, hajapata hela nyingi.
Ndio buku.
Sasa hujaona lile, sasa hujaliona lile, haifiki 10,000, haifiki shilingi 10,000 kwa sababu waliotia hela mule, ametia hela mtu mmoja na mtu mmoja ametoa jelo.
Kwamba 10,000 haifiki.
Amemkabidhi mkononi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tamaduni zile sio tamaduni za kugezageza. Hawapaswi kugezageza kila mtu atakafaa. No, kama watu wameanzisha tamaduni yao anzisha. Sijui umeelewa. Tamaduni nzuri ndio ambazo zinagezwa, lakini tamaduni ile wanakuja kuwatia watu aibu. Kibabage amezalilika, maskini ya Mungu, wamemzalilisha, wamemvua nguo. Kama vile unaokota. Wewe niambie nikuulize kitu kimoja. Mimi utamaduni si ushadadina, siupendi, sio mzuri. Sawa eh? Lakini Kibabage ameenda sehemu gani akaonyesha hela zake kwamba jamani ile fungu nilipata kule ili hapa. Manake kama wanataka kuiga waige kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani usio unaiga nusu. Sijui umeelewa. Iga mwanzo mpaka mwisho. Sawa, umempa kapu sawa, ametiliwa hela sawa, tuzione basi zile mezani zile wani zile hela ndio hizi hapa.
Si mchezaji tu mwenyewe apendi show off, yani kujionyesha.
Wewe umeziona? Sio mchezaji hapendi kujionyesha, angeenda na lile kapu. Angezunguka na ile kapu kwa mashabiki kama hapendi kujionyesha. Sema tu kapata dusko, hamna cha maana alichokipata, au sio bwana? Mwisho siku kama family life bwana. Kilichomtoka mtu kimemtoka, ametia mfukoni, amepiga kimya. Sijui umeelewa. Kwa zile tamaduni sio tamaduni za kuzigezageza sana. Sio vitu ki professional, hazijanyooka, zimekaa Kiswahili Swahili sana. Ya, kwa hiyo
Hamuogopi uwezo wake anaoonyesha kwenye mechi za hivi karibuni? Amekuwa gumzo kweli kweli, hasa upande wa fullback ambao anacheza.
amekuwa gumzo kwa tafsiri ya kwamba uwezo wake, au amekuwa gumzo kwa sababu kuna watu wanamuona ajitutumua na aliko kuwepo alikuwa ajitutumui.
Wewe unaonaje kwani?
Mimi ninachokiona ni kwamba labda amekuwa gumzo kwa sababu anasema anajitutumua. Sawa eh? Kwa hiyo ukisikia mtu anajitutumua maana yake bado anaendelea kucheza katika level yake. Sawa eh? Lakini tu ndio hivyo, kwa sababu na wao wengine uruka yao ndio hivyo, mtu akitoka kwenye timu yao wanapendaga kumuona amepotea, ndio anamuita anajitutumua. Sijui umeelewa? Hiyo ndio kawaida yao na ndio hulka yao. Akitoka mchezaji kwenye timu yao wanatamani kumuona anapotea. Kile kitu ambacho kimemkuta Kibabage kilimkuta Faisali, tena aliki experience kwa muda mrefu kikamuumiza sana, lakini kwa sababu ule mtoto yuko strong na yeye ndo anabaki kuwa Zanzibar finest, basi aliendelea kupambana nacho na maisha yakasonga mbele. Kwa hiyo kuhusu Kibabage, mwambie tu kwamba sisi tuna Pascal Msindo, mchezaji mwenye umri mdogo kwa kuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, hajawahi kutokea kama Pasco. Sawa. Kwa hiyo fullback namba 3, fullback namba 2 tuna Lusajo. Kiuhalisia tuna uhakika na tuna timu nzuri ambayo ina uwezo kuchukuliwa hapa Azam Complex na kwenda kuveshwa jezi ya timu ya taifa Tanzania na yote ikawa Azam FC na ikaendelea kufanya vizuri kwa sababu itacheza kwenye viwanja vizuri. Yeah.
Mwanzoni hapo uligusia kuhusiana na swala la uwanja.
Ni kweli nimegusia swala la uwanja. Swala la uwanja nimezungumzia uwanja wa Singida na nimezungumzia mechi ya Simba ichezwe hapa. Sasa sijajua umezungumzia kwa engo ipi.
Tunazoea michezo mikubwa, dabi, uwanja ni Benjamin Mkapa.
Sio kweli, na hayo mazoea ya uongo, na huo ni utamaduni ambao Azam FC inabidi tujue viongozi wetu wanapaswa kuheshimisha uwanja wa Azam Complex. Sijui umeelewa? Uwanja
Kama mashabiki hamfurahii kwenda Benjamin Mkapa.
hatutaki kwa sababu Benjamin Mkapa, hatutaki kwa sababu Benjamin Mkapa ni uwanja wa wote. Kila mtu ule uwanja wa kwake. Achilia mbali Azam FC, achilia mbali hawa Sunche na Kapeto. Benjamin Mkapa na Mungu ule uwanja wake, Mashujaa ule uwanja wake, Dodoma Jiji ule uwanja wa kwake. Sisi tuna uwanja wa kwetu ambao ili mtu aje hapa kutrain kufanya kitu chochote anabidi aje kuonana na uongozi wa Azam FC, Azam FC. Na ndio maana ule uwanja si umetusumbua kwenye mechi iliyopita ya mwenzake. Wewe hujaona shughuli ambazo zilikuwa zinatokea kule? Mara kiki, wewe hujaona watu wamekamatwa usiku, sio wanatiwa vibao na kufanya vitu hapa Azam Complex atakuja nani? Akisubutu mtu kuingia kwenye dimba la Azam Complex akaja kufanya ushubwada yote, kamera zipo. Na huyu ambaye atakuwa amemruhusu mtu kuingia, manake yeye ndo atabidi ajibu. Lakini pale Taifa unamkamata nani? Unamwambia nini? Sijui umeelewa, dambo la wote. Kodi za Watanzania ziko pale, ila huu ni uwanja wa Azam FC. Sijui umeelewa. Mechi zetu zichezwe wapi? Azam Complex. Mimi nakwambia katika siku ambayo mimi namsifu sana meneja mauzo Ayubu Sherukindo, alijitahidi kuorganize mashabiki wa Azam FC akiwa pamoja na kiongozi wetu wa mashabiki, sawa, Klaus almaarufu anafahamika kama Klaus. Walijitahidi kuorganize mashabiki wa Azam wakawa wengi. Sijawahi kuona kama mechi ya Azam na Yanga pale Taifa. Lakini ule umati umeonekana nini kwenye ule uwanja?
Hamna kitu.
Umeelewa? Sijui yani ni tone la sukari kwenye bahari, hamna kitu kabisa. Imeonekana umati ungekuwa tupo Azam Complex. Oya, kwanza watu wangetafuta kujiuliza kwamba watu wametokea wapi na, lakini ni watu wameorganize, mashabiki wa Azam FC wamekuja kwa hype timu yao. Kwa hiyo tunahitaji mechi zetu zichezwe wapi? Azam Complex ndio dimba ambao tunalitaka. Na hizi salamu zifikishe na kuomba tafadhali. Hizi salamu zifike.
Kwa nani? Kwa nani?
Kufika kwake kwa salamu hizi ni kipande hiki kuwekwa mtandaoni. Ndio salamu yoyote itaambuhusika kufikia.
Viongozi waone.
Wataona na watajua washabiki wanaitaka mechi ya Azam Complex. Tusiwe tunashikwa akili, tunashikwa masikio, kila mtu tunaburuzwa buruzwa. Kwa sababu gani? Huku kwenye marefari tunaburuzwa. Kila kitu hadi kwenye swala hili la kuamua tu kwamba mimi mechi hiyo nyumbani kwangu na tuburuzwe. Hapana, wajitahidi kwa hali na mali, mechi yetu na Mshangazi igongwe Azam Complex. Tunataka point 3 za Mshangazi tumalize zote 6.
Mbona unaongea kwa hasira sana?
Kwa sababu naitaka mechi ije Azam Complex. Tusishikiwe akili. Ya, tusishikiwe akili.
Mkienda kule mnashikwa masikio.
Wapi?
Yaani mkisema mnaenda Benjamin Mkapa ni kama mnashikwa masikio.
Tunashikwa masikio kwa maana ya kwamba sisi ule uwanja sio uwanja wetu wa nyumbani. Azam FC ukiigugo, ukiulizia uwanja wake wa nyumbani unakuja Azam Complex, sio Benjamin Mkapa.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo najua kuna masuala ya muda, sijui kitu gani hapa, naomba sana viongozi waliangalie hili pungu kupigwa. Lakini vile vile ukiasikiliza maneno ya kocha Florent Ibenge, anataka mechi ichezwe wapi? Azam Complex. Anakuambia haiwezekani. Mechi kwa mfano unacheza mechi na hizi timu mbili, yeza hawa nani Sunche na Kapeto, ukicheza nao pale manake wao nyumbani kwao tu. Sasa nyumbani kwetu sisi ndio hapa, na ndio maana hapa walikimbia, hao wote wawili wamekimbia kwenye uwanja huu. Sasa hapa walipokimbia hapa, ikifika mechi yetu waje. Sijui umeelewa? Yanga kakimbia uwanja huu, Simba kakimbia. Tuwalete hapa walipokimbia. Hawataki. Au sio bana, hawataki kuja kucheza kwenye uwanja huu. Basi watucheze nao sisi mechi, afu bodi ya ligi watajua cha kufanya kwamba uwanja ule hawautaki, ila sio sisi, au sio bwana, kuonekana tunataka kwenda kuomba tucheze uwanja wapi? Uwanja wa Taifa. No, hapana. Hii haipendezi. Tuuheshimishe uwanja wa Azam Complex. Ndio uwanja wetu. Yeah.
Asante mwenyewe.
Shukrani.
Huyo ni shabiki wa klabu ya Azam FC Mwenezi akizungumza kuelekea michezo mikubwa miwili ya ligi kuu ya NBC ambapo wana mechi dhidi ya klabu ya Singida Black Stars pale Singida, lakini pia dabi ya Mzizima kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Mwenezi amepinga vikali. Kwa nini utumike uwanja wa Benjamin Mkapa ili hali uwanja wa nyumbani wa Azam FC hapa Chamazi Complex upo? Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Amani Ndimbo. Endelea kufuatilia PMTV, itakuwa ni busara pia ukiweka mikeka kupitia PM Bets.